Baba, habari yako bwana? Salama. Shikamoo.
Sasa unachekeshwa na nini?
Unajua kinachonichekesha mzee Korongo, wewe jinsi ulivyo na mambo yako unafanya, yani tofauti yani.
Mambo yapi sasa nafanya nini?
Kwa sababu
Au kwa sababu naenda shamba nakurudi mchana?
yani mimi namaanisha hivi, sisi tokea hapa tunazaliwa kijijini hapa mpaka tumekuwa tunapata akili zetu, nyinyi wakubwa zetu tunaona wewe na mzee Msisili ni ndugu. Umeona eh?
Kweli kabisa wala hujakosea. Mimi na Msisili ndugu kweli kweli. Tena miaka dahari tuko hapa. Na mimi ndo mtemi wao. Mimi na pacha ndo watemi, Msisili ndo piga ngumi. Kabisa hujakosea kabisa. Kabisa.
Sasa wewe udugu wako na huyo mzee Msisili ni wa kiunafiki.
Unafiki? Kivipi?
Kwa nini wewe mwanao Bili anataka muoe Fau mtoto wa mzee Msisili, wewe unakataa kwa sababu gani? Na wakati ndo udugu wenu ndo ungeimarika zaidi sasa hivi. Baada watoto wenu kufunga ndoa.
Kilulu, wewe nikwambie kwa makini. Msisili mimi tushakuwa ndugu.
Ndio.
Tumeishi wote kijijini hapa toka tukiwa vijana wadogo. Mimi ndo mtemi wa Msisili na analijua na watoto wanajua hapa.
Ndio.
Ushanifahamu? Mwanangu mimi Msisili ni mtoto baba na mtoto wa Msisili ni nani? Baba yao. Haiwezekani sisi watoto wetu wakaoana. Sisi Waarabu bwana. Sisi Wahindi. Sawa?
Wewe na yule mzee Msisili ni koo tofauti. Kwa hiyo koo zenu nyinyi watoto wenu wakishafunga ndoa, koo zenu mtakuwa mmeziunganisha. Mzee, hebu fikiria mara tatu tatu kwanza hili swala. Kwa nini unafanya hivyo? Unakataza jambo la heri mzee.
Kama nakumbuka ndio maana nilikuja pale nikamchukua mwanao yule. Nimemleta pale nyumbani kwa mwanangu Bili. Nataka urimbo aolewe na Bili. Kwa sababu wewe Kilulu na Korongo, watoto wakishaoana tushafunga udugu. Lakini mimi na Msisili udugu tayari muda mrefu. Kwa kiona watoto wetu tutakuja kugombana katika unajua mambo ya ndoa, tutakuja kugombana. Lakini mimi napenda sana ili wewe ndio ungekuwa mwingine mwenzangu, watoto wakaoana, ndio udugu ungeendelea kuendelea udugu. Sio na Msisili, haiwezekani.
Sikiliza, mwanao Bili amemchagua Fau, akumchagua Ulimbo. Sawa? Sasa wewe unachowazuia kitu gani mzee?
Kilulu, naomba usikie kwa makini. Naomba unisikize kwa makini. Mambo yangu mimi na familia yangu na Msisili hayakuhusu. Tena usitaki kufuatilizia, sawa? Iache kama alivyo. Uza pombe zako, yangu na mwenyewe.
Sawa, lakini mambo kauli zako mimi ziniingia akilini. Ukae ulifikiria vizuri.
Nakwambia haya kuhusu. Uza pombe zako huko.
Sawa, mimi nauza pombe zangu, wewe utakuwa mlevi wangu basi. Wazee wengine bwana. Wampendo nsima hata kutafua kuli. Wewe nini bwana?
Hodi huku. Hodi wenyewe. Shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama, habari zako?
Salama za huko.
Huko kwema, tunamshukuru Mungu.
Karibu babangu.
Asante sana.
Pole na jua.
Jua ndio kama hivyo, naona linawaka mpindo mmoja.
Maana jua linawaka kweli kweli.
Naona mambo sio mabaya, kila unapopita watu wanashusha tu mijengo yao, mazingira kidogo yamebadilika.
Sasa hivi kidogo alhamdulillah inakuja kama mjini.
Ni kweli.
Hawajambo wote.
Wazima tunamshukuru Mungu.
Sasa mkeo naye jambo.
Ajambo, tunashukuru.
Karibu pita ndani.
Hapana tu, nilikuwa nimekuja tu kwa ajili ya maongezi, sio marefu sana. Nahisi hata hapa panatosha tu, hapana wasiwasi.
Kwa hiyo tukae hapa hapa.
Wala usijali, hapa panatosha.
Haya, karibu.
Sasa mama, mimi kilichonileta hapa wala sio mkaaji. Kilichonileta hapa ni kuhusu matatizo ambayo yanaendelea kutokea pale nyumbani.
Ndio.
Hususani kuhusiana na huyu mume wako ambaye ulimleta kwa ajili ya kuja kupokea pesa ambazo tunampa za pango pale nyumbani.
Sawa sawa.
Mama, kiukweli tangu umemleta mume wako pale nyumbani hapana maelewano mazuri mimi na mke wangu.
Ndio.
Kiukweli mama, naweza nikasema ananizalilisha mume wako.
Kisa nini? Mbona sielewi?
Mama, mume wako wewe anatembea na mke wangu. Ndio hivyo mama, mkeo. Yaani
Kwa hiyo baba Kidawa anatembea na mkeo wewe.
ndio mama.
Yaani kiukweli mamangu, yule mume wako mimi nashindwa kumuelewa, mtu ambaye unamheshimu kama baba yako. Leo anakuja kufanya vitu vya kinyama kabisa. Mke wangu siku hizi hata nyumbani hatulii kutwa. Na najua huyu mume wako ndo anamzuzua, anampoteza mke wangu. Unaona? Kiukweli mama inaniuma sana. Ananifedhesha, ananizalilisha kabisa mpaka kwa wapangaji wenzangu.
Mamangu mimi sina hata la kusema. Ila tu isipokuwa kwa kuwa umeamua kuja huko kuja kunieleza mimi habari hizo, mimi namsubiri Mwogo atarudi hapa. Unaona? Kwa sababu kama yeye hichi ndio alichoenda kukifanya huko, mimi sijamwambia akafanya hayo huko. Na hivi hapa nikikwambia mwanangu tangu kaja huko mjini mpaka sasa hivi mimi sura yake sijaiona. Hivyo mimi tu ndo nilifanya kazi ya kuhangaika. Hivi muda huu unaona nilikuwa nimepitiwa na usingizi ndani, nimetoka shamba. Kila kitu nahangaika mimi. Kwa hiyo kumbe yeye huko anafanya vitu vya kipuuzi.
Yaani wakati mwingine mimi namkumbuka mpaka yule kaka yako ambaye yule kidogo alikuwa ni mtu ambaye muelewa na ni mstaarabu. Lakini tangu umemleta nyumbani hakuna amani kabisa. Kwa kweli mama, naomba umwambie, mimi nitakuja kufanya kitu kibaya. Mimi inaniuma mama yangu. Yaani naomba umwambie mume wako. Mimi naomba ninavyomheshimu basi naye aniheshimu. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya.
Sasa mwanangu usifike huko. Yaani huko unakofika ni mbali kabisa. Kwa sababu utapokuja kuja kukifanya kitu kibaya, utakuwa umejiletea yani matatizo makubwa, kwa sababu haki yako lakini utanyimwa haki kutokana na kitendo ambacho ulichokifanya. Wewe ile swala niachie mimi, wewe vumilia.
Sawa mama, lakini mimi inaniuma. Tambua yule mimi ni mke wangu.
Mimi najua.
Yaani mtu ambaye unamheshimu kabisa anakuja kufanya vitu vya kishenzi. Yaani mtu mzima ambaye unamwamini kabisa anafanya vitu vya kinyama kama hivyo. Mimi naondoka. Lakini hayo nilokufikishia naomba umwambie mume wako. Mimi nitakuja kufanya kitu kibaya hapa nyumbani nionekane mbaya. Naomba ninavyomheshimu basi naye aniheshimu kama mtoto wake. Nadhani umenisikia mama yangu.
Sasa hapa nakusikia vizuri, afu baadaye bibi anakuja na kuchagua wewe.
Shoga yangu, mbona una wivu wewe? Sawa bibi unataka kuchagua wewe?
Na abasi.
Shoga yangu ndio umekasirika, hebu nisuke. Nisuke bwana, acha masiara.
Sasa kumbe unavyosema bila kuchagua wewe wakati queen nipo hapa.
Tusitaki kugombana kwa vitu vidogo. Bibi atamchagua mtu anayempenda. Upo.
Sasa hivi
Sasa
Salama.
mlete nini?
Chakula.
Chakula mlete nani?
Wewe.
Kama nani yako?
Nakuletea.
Tuheshimiane, sawa? Unihusu, sio ndugu yangu, sikufahamu. Kipindi wewe haupo au huyu hayupo, nani alikuwa ananitemea chakula kwa shambani?
hivi kipi kibaya alichokizungumza huyu au kukwambia kwamba anataka kukuletea chakula?
Kelele. Chakula mwenye wajibu wa kunitemea chakula mpenzi wangu, nina mpenzi wangu, mtoto ng'ali ng'ali, inang'ara kitoto. Umesikia? Huyo ndo sawasawa na kioo changu mimi. Yaani ninapomuona tu ndo mwenyewe najitazama. Kwa hiyo hata chakula yeye ndo akiniletea mimi ndo naweza nikala. Tofauti na huyo basi aniletee dada yangu. Tofauti na huyo basi aniletee mama yangu. Lakini sio mdudu mdudu tu atoke na huko kikaragosi aje hapa mimi aniletee chakula. Kinaanzaje kupita katika kolomelo langu? Kwa hiyo tuheshimiane.
Ni kwangu.
Zaidi ya hayo yatakuwa kama endapo mkiendelea kunifuatilia wadudu nyinyi, nawaambia sura kama vingochilo. Usinichekee wewe. Umesikia? Usinichekee, nitakufumua sasa hivi. Mimi labda niwaambie kitu. Kama mlikuwa mfahamu. Nyinyi ni sawa na wageni waalikwa ambao mmeletwa hapa nyumbani kuja kushuhudia harusi ya Biliji akimuoa mtoto wa Msisili. Hilo nyinyi ndio lilowaleta hapa, lakini sio lingine. Sawa? Mwanangu, mimi bwana kuna jambo
Hasa wewe mwanangu Bili. Mimi mwanangu ushakuwa mkubwa sasa hivi, mtu mzima mbake. Nataka na wewe na mke wako na nyumba yako, una familia yako, ndio jambo bora zaidi. Umeona eh? Sasa mimi nimtafakari kwa kina, nikasema da, sasa hivi Mungu kama bahati. Dada yako Kangi kaja na wageni, wanawake mabinti wale wazuri kabisa. Sasa mimi kwa ushauri wangu naona katika wale wachague mmoja tu awe mkeo na mimi nipate mkwe.
Ni kweli kabisa baba. Alafu isitoshe mimi nafahamu vizuri. Hawana tatizo.
Sasa unaona sasa hivi. Sasa kitu gani sasa? Eh? Kitu gani? Dada yako anawafahamu, kaka nao mjini, anakuambia tabia zao nzuri. Basi mchukue huyo mmoja ukae naye.
Mi baba, mi watu wenyewe sijawaona kabisa humu ndani. Yaani sijawaona ile kuwaona kabisa kusema ndo hawa hapa watu wenyewe sijawaona vizuri.
Sasa bibi hii. Sasa unaona bibi, sikia sasa hapo nyumbani hapa.
Ndio wapo, lakini mimi sijaona vizuri kwa sababu kama unavyojua nikitoka na zangu nikirudi na zangu. Yaani sijakaa kabisa kuwatizama sura zao nikaziona maumbile yao nikayaona.
Dada yako naye. Na muamini dada yako.
Sikiliza. Mimi sio kusema labda nimekupinga. Umeelewa vizuri? Mimi nimekwambia hivi kwa sababu mimi nina akili zangu timamu. Baba umesema mimi nina akili zangu timamu na ninajielewa. Kwa kama ninajielewa, kama kitu nimekiona kizuri, kwa nini sikikubali baba?
Kaka, hiyo jeuri. Kwani unakuwa unashindwa kuwa muelewa? Eh? Fuata vile baba anavyohitaji. Mbona mbishi?
Wewe nakuhusu.
Wewe kuhusu. Wewe ngani na kwa nini? Wewe ukakupa jina mtoto. Kakuroga. Eh? Au tena amebaki shamba limbwata mtoto. Mwana watoto wazuri kama wale pale. Eh?
Alafu baba, haswa Nancy. Hey, Nancy ni mtu mzuri sana.
Mwana na nasi unakwambia na mtoto ndio na nasi ndio kumbe.
Hana tabia mbaya, sio mvivu. Nancy
Eh, nani?
yuko vizuri tu kaka, kweli.
Sasa baba, kwa nini mimi niuziwe mbuzi katika gunia wakati mwenyewe macho yangu yanatazama kabisa, naona kitu ambacho hichi nakitaka, hiki sikitaki. Kwa hiyo cha msingi niachie mimi, nitawatazama, nikishaona tayari nitakwambia.
Hiyo ndio jibu lake. Hapo sawa. Na mimi lakini nafikiri unipe muda haraka ili na mimi nimwambie pacha kwamba tufanye shughuli haraka. Ukishakubali nampiga simu pacha tunamaliza shughuli hii.
Hiyo haraka sio tatizo. Sasa hapo hapa ina maana hata sasa ameenda kisimani.
Eh.
Sasa kirudi atawaona.
Mwenyewe niache mwenyewe nijidai na moyo wangu na furaha ya moyo. Niache mwenyewe ndo kwetu narudi. Sitaki maneno ya mtu. Bwana, jamani, kweli milima kwa milima haikutani. Yaani bwana, hivi macho yangu ama
Kambi, mbona umekuwa hivyo?
nimekuwaje? Nimekuwaje?
Yaani umebadilika kiasi kikubwa sana yani.
Nimebadilika. Nimebadilika nini? Sio niko sawa sawa kawaida.
Kawaida nini wewe? Mimi nilivyoondoka sijakuacha hivyo. Imekuwaje mpaka ukaweza kubadilika kiasi hicho?
Ndio sawa, ulikuja niacha hivi, lakini hii ni kawaida. Kwa kuwa umerudi, jamani, Mungu umenirudishia kaka wangu. Jamani, nini sasa?
Hebu tuheshimiane. Naomba nisikilize.
Nini sasa? Nini eh?
Sawa. Mwanzo na sasa hivi una tofauti kubwa sana.
Na tofauti gani?
Siku hizi umekuwa mchafu, umekuwa mbaya, umekuwa mlevi. Ni nini hasa kilichokushawishi?
Okay, nisikilize. Mtu anaacha ziwa la mamake toka mimi. Nitaacha kila kitu. Imradi tu niwe na wewe.
Hebu niache. Naomba tuheshimiane.
Nini sasa?
Ili wewe na wewe kufanyaje?
Nikuoe, nikuoe, nikuoe ndio.
Unioe mimi?
Si mpenzi wangu.
Unachekesha kweli. Hivi kwa hivyo jinsi ulivyo, mimi unioe?
Kwani sikuoe?
Babangu kabisa anakubali eti mimi anafunga ndoa na wewe kwa hiyo staili yako.
Yaani huyo babako anakubali safi kabisa.
Wewe una wazimu.
Lazima kitu gani? Mimi nakuoa.
Sasa naomba unisikilize hilo sawa. Labda unipe muda niweze kufikiria.
Jamani Kangi, kwani mimi nahitaji nikuue wewe kusema ufikiri eti wazazi wangu nitaachia nini kambi, lakini mimi sikuue, mimi nakuoa.
Tatizo sasa hivi umebadilika tofauti na mwanzo.
Nitaacha, nitakuwa kama zamani, kila kitu nitakiacha. Jamani Kangi karudi, Mungu kamrudisha Kangi wangu oyo.
Jamani, jamani Kangi karudi. Yaani leo nitala usingizi mnono leo. Wananchi, Kangi amerudi.
Tatizo kubwa ni biashara yangu.
Unaenda biashara yani?
Kuna biashara ambayo nafanya.
Biashara yani mbona kunena unaziruma ruma tu kama mwanambibe. Hivi huo mkono wako. Naguza pombe.
Ndiyo.
Kwanza unanielewa nini navyo?
Ndiyo.
Unanielewa sawa sawa?
Hapana, sio sana.
Nasema hivi, ile biashara unafanya sio nzuri. Iache kabisa ile biashara. Haifai hata kidogo. Ukiacha ile biashara, mimi nitakusaidia. Maana mimi mizimu yangu taironda. Taiweza kukusaidia kabisa mizimu yangu, biashara hii.
Kwa hiyo nataka kuniambia nikiboresha biashara utanisaidia?
Tena bila wasiwasi. Kwa sababu mizimu yangu na ile biashara haielewani kabisa.
Sawa, nimekuelewa.
Na kama umenielewa, so usagare hivyo unene hivyo chiuka ukagaricha hivyo. Taulaelewana mimi nawe. Yaani sio unainuka hapa umeacha hapa hapa, hatutaelewana. Na mimi mtu akiingia ndani kwangu asiponifuatisha yale mengine nitakalomkuta mimi holo.
Sawa, basi nimekuelewa.
Na mtu akiingia kwangu akianza ubia na mimi akitoka tu asiponielewa, sio usiku.
Kangi, kipindi unatoka na hapa unaelekea mjini, kumbuka ya kwamba nilikwambia fanya hichi na hichi na hichi na hichi, alafu hivi vingine usivifanye, na ukaniahidi kabisa kwamba utafika kule na utakuwa makini. Lakini Kangi, umeenda kufanya vitu vya ajabu sana. Ulikwenda mjini hata kwa baba hujafika. Umeenda kuzulula, umeenda kufanya mambo ya kipumbavu, mambo ya kishenzi kabisa Kangi, umeenda kugeuka kuwa changudoa, unafanya mambo ya ajabu kabisa dadangu. Hatimaye umekuja na hapa heshima huna sasa hivi, hutaki kulima sasa hivi, hutaki kwenda kupanda mbegu sasa hivi, umekuwa yani mtu wa ajabu ajabu tu hapa nyumbani.
Kaka, maneno yote yanakujaje sasa? Eh? Sawa, sijakataa kwa baba sijafika. Lakini nimeshaomba radhi. Nimeshaomba msamaha, haya mambo yaishi, yameshapita. Lakini bado tu nyinyi mmeng'ang'ania tu sehemu moja. Kwa nini lakini?
Hapana.
Masuala ya kulima, toka mwanzo mimi nilikwambia kulima kakangu mimi siwezi, eh? Au nimefanya makosa kuambia ukweli?
Kwa hiyo mimi ndo nikakulimie, au wazee wetu ambao nguvu hawana sasa hivi ndo wakatulimie, si ndio?
Toka awali niliongea. Siwezi kulima. Siwezi. Lakini kazi zingine za nyumbani nitafanya. Na alafu isitoshe imekuwa vizuri. Nimerudi nao marafiki zangu. Wataenda kulima, fatana nao, mimi nitafanya kazi zingine za ndani za kusaidia kupika.
Sasa hao ndo ninewataka au unewasema hapa sasa hivi. Yaani umeenda kufanya ujinga, umeona kwamba wewe ujinga haukutoshi, kwa hiyo ukaamua kwenda kuchukua na machangudoa kwa wengine kuja kuwaweka katika nyumba yetu sisi, ili mradi ionekane sawa sawa na dangulo, kijiji chote kiweze kufahamu kwamba sisi ni watu ambao sio wastaarabu. Unaitukanisha familia yetu, si ndio?
Labda nikuulize swali moja. Uone si mimi nimefanya makosa?
Sana.
Kwa nini niwache wasichana wenzangu wanapata tabu wakati huku hifadhi ipo? Eh? Baba yupo, mama yupo, sehemu ya kulala ipo. Na isitoshe kama kulima watalima. Niwache kula wanapata tabu kweli?
Hii sio hifadhi ya kusaidia watu misaada. Hilo la kwanza. Afu la pili, wewe ndo unaonekana kumbe ndo adui wa mapenzi yangu mimi.
Sasa hivi baba akabadilisha mawazo kabisa. Yaani sasa hivi anataka nichague katika wale mazezeta wale uliowaleta wale. Ndio nichague mimi eti ndio nioe. Kwa hiyo nimuache mpenzi wangu yule neng'alang'ala ninayempenda kabisa kutoka katika moyo wangu mimi mwenyewe. Nenda nichague yale mazezeta uliyoyaleta, si ndio?
Unajua kaka, siku hizi umebadilika sana. Tena umebadilika kiasi kikubwa sana. Hivyo hujui kama unafanya makosa? Kwa nini upingane na mzazi wako? Kwa nini usifanye vile ambavyo yeye anahitaji? Eh? Mtu kashakwambia we fanya hivi, wewe kwa nini utaji? Si ufanye tu.
Sawa sawa. Sasa hili jambo mimi nilikuwa tunalihisi. Kumbe sasa ndo nimepata jibu. Kumbe wewe umetumwa na baba kwenda kunichukulia mimi hawa watu eh? Kuniletea humu ndani eh? Si ndio eh?
Sijamaanisha hivyo.
Ili kunivunjia mimi ndoa yangu, si ndio eh?
Sijamaanisha hivyo kakaangu.
Ndio.
Hilo ni wazo tu ambalo nakupa, sio vizuri kushindana na mzazi wako mwenyewe jisikia hivyo.
Wazo gani la kijinga hilo?
Ina maana kaka kukwambia huyu mwanamke si sahihi ni wazo la kijinga. Yule ni mtu mzima akaona mbali, sawa? Akikwambia kitu unapaswa muelewe. Usipomsikiliza mzazi wako utamsikiliza nani? Jirani? Unakosea sana kaka. Laiti ingekuwa mimi, lazima ningemsikiliza mzazi wangu.
Toka. Toka! Shenzi mkubwa wewe. Sababu yako nitakukata kata masikio yenyewe haya. Mwenda wazimu wewe.